Yapo mambo muhimu ambayo tumeyaona, na kubwa, Chama cha Mapinduzi pamoja na ushindi huu, naomba ingie katika rekodi kwamba na sisi kuna mitaa na vijiji na vitongoji tunavyo kwa miaka yote, lakini tumeshindwa. Hivyo hivyo vichache, lakini vipo vya CCM ambavyo tumeshindwa na tumekuwa katika uongozi kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio sawa kulalamika, umevuna hicho ulichopanda, lakini pia hata CCM tungetamani sana vile ambavyo tumevipoteza navyo vio vya kwetu. Matokeo yote yametolewa na Mheshimiwa Waziri na mmeona vijiji ambavyo na wenyewe wamepata. Vijiji vingi katika hivyo vilikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tumekubali ni demokrasia na lazima tuendelee kufanya kazi. Hiki ni chama cha siasa. Chama cha siasa ni kufanya harakati, ujenzi wa chama, lakini na kutoa matumaini kwa wananchi ili muendelee kuchaguliwa zaidi. CCM katika hili haijaacha, na malengo ya chama cha siasa ni kushinda uchaguzi, na ndio maana tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunapoahidi tunatekeleza. Maendeleo yanayofanyika yanaonekana. Na mimi niseme tunakosea sana hii dhana ya kwamba demokrasia ya kweli ni pale chama tawala kinaposhindwa. Naomba nirudie, tunakosea sana dhana ya uchaguzi unapofanyika kwamba demokrasia ya kweli ni pale chama tawala kinaposhindwa. Hiyo ni dhana potofu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinachaguliwa na wananchi, hakijiweki chenyewe madarakani. Ni wananchi ndio wanaoamini, wanakiamini hicho chama. Sasa ikionekana tu kwamba demokrasia pale ambapo CCM inapoteza kwa wingi, basi unaambia hii ndio demokrasia. Lakini CCM ikishinda, hiyo sio demokrasia. Mnaeleza kasoro mbalimbali nyingi na nini kupotosha. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, Watanzania ni watu waelewa. CCM inabebwa na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania ni waelewa. Kampeni hazifanyiki mitandaoni. Kwa hiyo ukija na mifano yako, SWAPO si huko Botswana wameanguka, sawa. South Africa sijui sasa hivi wameanguka, sawa. CCM ni chama ambacho kinajifunza, kinakwenda na wakati. Kwa hiyo sisi tunaamini uhalali wetu unategemea wananchi, uhalali wetu, kukubalika kwetu kunategemea na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM na serikali yake ikifanya hovyo, imani hiyo ikapotea kwa wananchi, inao uwezo wa kuendelea kupoteza. Lakini tunafanya kila jitihada kujitofautisha na vyama vingine. Tunao dhamana, na hiyo dhamana tumeisimamia na wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yetu. Kwa hiyo mnaendelea kusubiri kwamba demokrasia ya kweli ni pale tu CCM itakapoanguka, sisi tutafanya jitihada za kuhakikisha tunakonga nyoyo za Watanzania waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, kuwafanyia kazi, kuahidi na kutekeleza kile mlichoahidi, kutatua changamoto mbalimbali zilizopo, miradi mikubwa inayofanyika. Wananchi wanaona. Tulikuwa na shida ya umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere limetekelezwa, SGR leo hata wapinzani wanajificha ficha, wanakuta wamepanda SGR, walipinga. Ndege zinaonekana, tunarahisisha usafiri na wenyewe wanazitumia na Watanzania wanaona. Kwa hiyo mwisho yote Tanzania hii utasafiri na SGR paka Kigoma, utasafiri paka Mwanza na maeneo mengine, wananchi wanaona. Hiyo ndio dhamana ya Chama cha Mapinduzi iliyopewa. Mahospitali, vituo vya afya, madarasa. Angalia Dar es Salaam inavyochimbwa kuhusu mwendo kasi, ni mambo yanayoonekana. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kujenga imani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hilo Nilitaka pia niliseme, lakini pia tunatambua kwamba zipo changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika uchaguzi huu, na hizi lazima tushirikiane, vyama vya siasa ambao ni wadau, kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa sehemu ya kutatua hizi changamoto. Tukija suala la uteuzi ambalo pia lilileta kelele, mimi nimeshuhudia, naambiwa kwamba kuna mtu anaambiwa ajaze jina lake, kwenye jina lake anaandika mwaka wa kuzaliwa. Mahali ambapo anatakiwa ajaze mwaka wa kuzaliwa anajaza namba ya simu. Sasa hivi ni vitu vya ajabu, tutakutambuaje wewe? Umejaziwa au ni vipi? Kwa hiyo hili jambo linatakiwa sasa kwa pamoja vyama vya siasa kuendelea kutoa elimu inapofika wakati wa uchaguzi. Na Chama cha Mapinduzi kimejitofautisha katika hili, ni kwamba tulitambua kwamba tumepata wagombea wetu ndani ya chama, tuliwaelekeza wilaya zote kupitia wanasheria wetu kuhakikisha kwamba fomu zinajazwa vizuri. Kwa hiyo wadau, vyama vya siasa, changamoto kama hizi tumezipitia safari hii, basi uchaguzi unaokuja tufanye kazi ya elimu ya kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanajaza fomu vizuri, tunawaandaa vizuri. Sasa ninachosema ni kwamba lile tatizo nililosema, maandalizi kwa vyama vingine hayakuwa mazuri, walijisahau. Kwa hiyo unakuta mimi nilikuwa naona mgombea mmoja na anaulizwa, anahojiwa, wewe umegombea chama fulani? Sasa mimi wala sijagombea. Anasema wewe mbona unaonekana mgombea? Wanasema wamenijazia tu, mimi hicho chama chenyewe sikipendi. Maana yake mmeenda, kuna watu wameenda kuwavalisha tu watu kwamba sasa wewe gombea hapa, hakuwa na maandalizi, na mtu mgombea mwenyewe anasema mimi bwana hapana, sitambui, wamenijazia hivyo. Chama cha siasa cha upinzani kinaenda kumpa mtu hivyo. Lakini kingine niseme tu kwamba tuendelee kujenga vyama vyetu. CCM hapa ilipo imepitia nyakati mbalimbali katika ujenzi wa chama chetu. Changamoto zilizojitokeza, na nitumie nafasi hii kama Chama cha Mapinduzi kukemea na kulaani matukio mbalimbali yaliyojitokeza katika uchaguzi huu. Tumesema toka mwanzo tutatumia 4R za Mheshimiwa Rais katika kampeni zetu, katika siasa zetu. Lakini tunasikitishwa na matukio mbalimbali yaliyotokea, na mimi niungane na viongozi wa dini kukemea matukio haya yaliyotokea, na niliseme tu matukio haya yasihusishwe na vyama vya upinzani tu. Yaani tusiongelee kwamba tunakemea jambo hili kwa sababu vyama vya upinzani vina watu ambao wamepatwa na matukio haya, halafu tukasahau na Chama cha Mapinduzi kama nacho kimefanyiwa matukio haya. Naomba niliweke wazi hili. Tunapokemea tukemee wote kwa pamoja. Tunapoeleza kasoro hizi ni kwa wote. Kwa hiyo haiwezi ikatokea mtu akakaa akaandika statement yake kwamba kumetokea mauaji. Mauaji ukaeleza ya wafuasi wenu. Tunalikemea kwa nchi nzima, kwa maana mauaji, kujeruhiwa kwa watu, kupigwa kwa watu ni kwa vyama vyote. Na mimi niko hapa kwa vyama vyote, lakini nataka kuweka rekodi sahihi kwamba CCM kwa taarifa tulizonazo, na mimi naomba niwakumbushe, ni kwamba CCM ina makada sita waliofanyiwa vitendo vya kupigwa, kujeruhiwa na kuuawa. Je, ni mashahidi kwamba tarehe 13 mwezi wa 11 katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo aliuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake na watu wasiojulikana.
Bikibiki ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo isije tu ikasemekana huko kwingine unaandika kwamba kuna mtu kauawa wakini wa Chama cha Mapinduzi hatajwi. Matukio haya yametokea, tunayalaani yote. Kuna maisha baada ya siasa. Tushindane kwa hoja. Tanzania hii ni yetu sote. Ukifika mahali unasema kwamba tutafanya vurugu, wapo walioenda kufanya vurugu, wapo ambao walitishia kuchoma moto hata vituo vya kupigia kura. Nini maana yake? Kushindwa hoja za kuwashawishi wananchi, kuwa na maandalizi mabovu ya kukosa wagombea. Hasira zako za kwanza, tutatoa kura ya hapana. Imeshindikana, hamna kampeni, unaona watapita, mnaenda kufanya vurugu. Niwaombe, Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba kwa nchi yetu tushindane kwa hoja, tuiache Tanzania ibaki salama.